Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu bikhawatim, hakika amali ni katika mwisho wake. Tupo katika mwisho wa Ramadhani, siku 10 hizi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejaalia khairi nyingi sana, khairi ambazo katueleza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khairi moja tu ambayo ndaizungumzia naye ni Lailatul Qadr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema khairu min alfi shahr, usiku huu ni bora kuliko miezi 1000. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuwa inapofika kumi la mwisho, anasema Aisha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaza mkanda wa ibada, bimaana alikuwa akizidisha ibada. Baadhi ya maulama wanasema kukaza mkanda hapa alikuwa anaacha kila kitu mpaka kustarehe na wake zake katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ya kujituma katika ibada tofauti tofauti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan katika ile kumi la mwisho. Wa ahya laila, alikuwa akihuisha usiku. Kuhuisha usiku hapa ni kwamba alikuwa akiswali usiku wote na akisoma Qur'ani na akiomba dua na akimsabih Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haya masiku yameshafika na ndio masiku ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anajalia hizo khairi zote. Kwa hiyo kila mmoja sasa hivi akaze mkanda wa ibada. Pili, aamshe familia yake kama alivyokuwa anafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaamsha wake zake kuswali usiku. Seuze wengine leo wanaamka wanakwenda kuswali qiyamu layl, kina baba wanawacha kina mama wamelala. Haifai, inatakikana tuamshe vile vile, tushirikiane na wao katika ibada ili tuweze kufaidika na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturuzuku hii siku ya Lailatul Qadr. Na vile vile usiwe mwenye kuchagua masiku kama baadhi ya watu anachagua tarehe 21, 23, 25, 27, 29. La, Mtume alikuwa ashra awakhir, kumi nzima alikuwa akifanya. Usiwe mtu mwenye kuchagua, huwezi ukajua ni lini Allah Subhanahu wa Ta'ala atakutunuku fadhila hii. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أحلى القوافي والنشيد في مقدم الشهر السعيد، النور في الدنيا يزيد والرب